Bisha moja kwa moja kutoka Washington DC katika Duniani Leo. Baadaye kidogo tutakuwa na michezo. Kaa tayari. Marekani na washirika wake wa Ulaya wajadili kukabiliana na mauaji ya raia Syria. Tanzania yatajwa kuwa njia kuu ya ujangili wa mnyama kaka kuona unaofanywa na baadhi ya nchi za Afrika. Tunaanza na taarifa kuwa Marekani na washirika wake wa Ulaya Alhamisi walijadili njia ya kusitisha Syria kutumia silaha za kemikali kuua waasi na raia wanaompinga Rais Bashar al-Assad. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema ana ushahidi kwamba wanajeshi wa Assad walitumia sumu ya chlorine katika shambulizi la wiki iliyopita huko Douma, kitongoji cha mji wa Damascus. Rais wa Marekani alijadili Syria na baraza lake la usalama wakati waziri wa usalama Jim Mattis alitoa ushahidi mbele ya kamati ya bunge inayoshughulikia masuala ya kijeshi siku ya Alhamisi. Alisema wanajaribu kudhibiti mauaji ya watu wasiokuwa na hatia, lakini kwa kutumia mkakati wa kiwango cha juu kuona ni jinsi gani hayaenei na kushindwa kudhibitiwa. Naye rais wa Ufaransa Macron alitoa msimamo wake mkali juu ya Syria akisema kwamba kuna ushahidi kuwa serikali ilitumia silaha zilizopigwa marufuku katika shambulizi la Jumamosi kwenye eneo linalodhibitiwa na waasi. Na nchi za DRC, Uganda na Cameroon zimetajwa kama nchi zinazoongoza kwa vitendo vya ujangili kwa mnyama kaka kuona, huku Tanzania ikitajwa kama njia kuu ya kupitisha bidhaa zinazotokana na mnyama huyo ambaye kwa sasa ndiye anaongoza kwa kufanyiwa ujangili duniani. Hapa tuungane na mwandishi wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam kutuarifu zaidi.
Mnyama kakakuona ambaye hapa Tanzania hutumiwa kama mtabiri wa mambo yajayo, hasa yale asili kama vile njaa, ukame, mafuriko na wakati mwingine hata vita, huenda akabakia historia kutokana na kasi kubwa ya vitendo vya ujangili dhidi yao. Hata hivyo, kwa mujibu wa ripoti za shirika la uhifadhi wa wanyamapori la WWF, Tanzania inatajwa kama njia inayotumiwa kupitisha wanyama hawa pamoja na bidhaa zake, ambapo takriban tani 9 za magamba ya kakakuona kutoka nchini DR Congo zilikamatwa zikisafirishwa.
Kwa Tanzania inakuwa ni transit. Kuna maeneo fulani Coca-Cola inaonekana, lakini biashara kubwa zaidi, nchi kubwa zaidi ambazo zinatoa kama ni chanzo cha hiyo Coca-Cola ni Congo, Uganda na Cameroon na Mozambiki. Lakini Tanzania inakuwa ni transit. Kwa hiyo watu wanapitia tu hapa kwenda huko. Lakini hiyo haimaanishi kwamba Tanzania hakuna ujangili wa kakakuona. Upo.
Hatua za haraka zinahitajika kunusuru viumbe hivi muhimu katika ekolojia ya viumbe hai. Jumuiya za kimataifa kama zinavyoweka nguvu katika ujangili kwa wanyama kama tembo, ndivyo inapaswa kufanyika kwa kakakuona.
Huyo kweli ni hatari. Huko nyuma alikuwa hapatikani kwa sababu alikuwa hawafikiri kwamba ana, lakini sasa hivi ndio juhudi zimeongezeka, serikali imeongeza juhudi kuhakikisha kwamba wanakagua na kweli wanapata.
Hata hivyo, soko kubwa la bidhaa zake huko Asia, yakiwemo magamba yake ambayo hutumiwa kutengenezea kucha za bandia kwa wanawake, mapambo pamoja na dawa, limekuwa kichocheo kikuu cha kushamiri kwa biashara hii haramu. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Chaguo la rais wa Marekani Donald Trump kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amekabiliana na maswali magumu mbele ya kamati ya Senate inayomhoji kuhusu uwezo wake wa kushikilia wadhifa huo. Pompeo amehojiwa kuhusu uwezekano wa jeshi la Marekani kuishambulia Syria, Russia pamoja na mpango wa Iran na Korea Kaskazini kutengeneza silaha za nyuklia na kueleza kamati hiyo kwamba Rais Trump ana uwezo wa kuamrisha mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Syria bila kutafuta idhini ya Congress. Rais wa Ecuador Lenin Moreno ametoa muda wa saa 12 kwa watu waliowateka nyara waandishi wa habari watatu na kuwaua Kutoa sababu za hatua yao, la sivyo awavamie kijeshi. Rais Moreno amesema kwamba kuna uwezekano kwamba waandishi hao wa habari walitekwa nyara na walanguzi wa dawa za kulevya kwenye mpaka wa Ecuador na Mexico. Wachambuzi wa siasa za Marekani wanasema kwamba hatua ya spika wa Congress Paul Ryan kutangaza kwamba atastaafu mwezi Januari ni pigo kubwa kwa chama kinachotawala cha Republican katika hatua zake za kupata wabunge wengi katika uchaguzi ujao wa katikati ya muhula. Uhusiano kati ya spika Ryan na Rais Donald Trump umeelezwa kuwa mbaya, Ryan akiwa anamkosoa Trump kwa matamshi yake ambayo yamekuwa yakizua utata. Na wabunge kutoka vyama vyote vya kisiasa wanaendeleza shinikizo kumzuia Rais Donald Trump kumfuta kazi mwanasheria maalum Robert Mueller anayeongoza uchunguzi kuhusu madai ya Russia kuingilia uchaguzi mkuu wa Marekani wa mwaka 2016. Hii ni baada ya Rais Trump akiwa mwenye hasira kulalamikia hatua ya FBI kupekua ofisi za mwanasheria wake mkuu Michael Cohen.
Naam, na baada ya taarifa zaidi za dunia sasa tuangalie huko Mombasa ambapo wasimamizi wa jimbo hilo huko Kenya wameanzisha azma ya kurudisha hadhi ya zamani ya mji wa Mombasa uliotambulika kutokana na historia na uvutio kwa watalii. Azma hii inalenga kuhifadhi historia ya mji huo. Mwandishi wetu wa Mombasa Collins Adede anatuletea taarifa zaidi kuhusu mabadiliko yatakayojitokeza huko.
Hivi karibuni mji wa Mombasa umepoteza hadhi yake licha ya kuwa na historia kubwa kuhusu eneo la Afrika Mashariki. Sasa idara ya kuhifadhi kumbukumbu na turathi za kitaifa nchini Kenya imetia mkataba na usimamizi wa jimbo la Mombasa kufufua ubora wa mji huu wa kale Mombasa. Kwenye mpango huo, majumba na vituo vya kihistoria yatakarabatiwa kuzuia kuporomoka na kurejesha ubora wa hapo awali. Baadhi ya majumba hayo kama kituo hiki cha polisi cha kwanza Afrika Mashariki yamezeeka kiwango cha kuanguka. Takriban shilingi bilioni 2.5 zimehifadhiwa kuboresha zaidi ya majumba 30, fedha zaidi zikitarajiwa kutoka serikali ya jimbo.
Hapa Mombasa jewel yetu ni Old Town. Tukitaka iangamie ni sisi wenyewe, tukitaka iimarike ni sisi wenyewe. Lakini vile ninavyoona, tumeamua kwamba tunataka tuidumishe kama jewel yetu ya hapa Mombasa na hapa Pwani.
Mara kadhaa eneo la mji wa kale limeorodheshwa miongoni mwa maeneo hatari kwenye tahadhari za usafiri zinazotolewa na serikali ya Marekani dhidi ya raia wake wanaosafiri humu nchini. Hatua hii inalenga kubadilisha hilo. Kando na hayo, hafla za kuonyesha tamaduni za waishi hapa pamoja na mapishi ya vyakula mbalimbali itakuwa ikionyeshwa katika eneo hili la mji wa kale.
Tusikuwe tunataka kukarabati nyumba ya Old Town kwa sababu tunataka watalii wakuja. Wakija ni sawa, lakini pia kudumisha historia yetu, ndio watoto na watoto ambao watakuja baadaye wajue Kenya miaka hii imetoka, historia yake ni hivi, and I am part of that history, I am part of that heritage.
Mpango huu unaambatana na ule wa kujenga ukuta kuzuia maji yasiharibu ngome ya Fort Jesus ambayo imetishiwa kuporomoka kutokana na mawimbi mazito ya Bahari Hindi. Baadhi ya majumba haya yalijengwa zaidi ya karne mbili zilizopita. Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.
Shukrani Adede, na bila shaka wengi watasubiri basi kuona mabadiliko hayo ya Mombasa. Na tuelekee DRC ambako jukwaa la sanaa nchini humo linaendelea kukua na kuvutia, lakini wasanii wenye vipaji bado wanakumbana na changamoto nyingi ili kuweza kutambuliwa kimataifa. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Anita Powell ametembelea baadhi ya studio mjini Kinshasa zinazotumiwa na wasanii maarufu akiwemo Eddie Kamwanga mwenye umri wa miaka 25 na kuandaa taarifa ifuatayo inayosimuliwa hapa studio na Kenneth Bwire.
Trouver des titres. En fait, je travaille toujours par série.
Eddie Kamwanga Ilunga ni mchoraji. Anasema kwamba anavutiwa na utajiri mkubwa wa utamaduni na madini ulio nchini mwake, lakini pia anaumizwa na historia mbaya ya ukoloni. Kazi yake imefika katika soko la sanaa la Afrika Kusini, barani Ulaya na Marekani kutokana na umaarufu ambao sanaa kutoka barani Afrika imepata.
Des royaumes Congo qui ont commencé à vendre des esclaves, notamment en échange des tissus.
Michoro yake inaweza kuuzwa kwa mnada wa dola 30,000 katika soko la kimataifa. Japo bei ya sanaa yake inamweka miongoni mwa wasanii wanaolipwa vizuri zaidi nchini Kongo, Wanaofahamu vyema kazi ya sanaa wanasema kwamba bei hiyo ni ya wastani tu katika ngazi ya kimataifa.
Mais je pense que il faut savoir que des artistes.
Nadhani ni vyema kujua kwamba wasanii kutoka Afrika wanachukuliwa tofauti katika jukwaa la kimataifa, na nadhani ni kazi ngumu kwa wasanii wengi barani Afrika kutambuliwa kiwango hicho.
Fredi Simba ni mchoraji sanamu. Anasema kwamba tatizo kubwa ni ukosefu wa msaada wa nyumbani. Kazi yake kutoka kwa vitu vinavyochukuliwa kama visivyo vya maana yoyote kama funguo, vijiko na mabaki ya risasi inapata umaarufu mkubwa kimataifa, lakini hakuna anayeitambua nchini Kongo. Kazi hii ya sanaa inayotokana na ufundi wa kale ina bei ndogo sana katika soko la sanaa la Kinshasa na hivyo kuchangia kutokuwepo kwa kazi nzuri, anasema mtetezi wa sanaa Fabrice Bashonga.
Congolese art is going very cheap.
Kazi ya sanaa nchini Kongo inaendelea kukosa thamani katika soko la kimataifa kwa sababu ya kukosa kutambuliwa ndani ya Kongo.
Msanii Vishoishi Mwilambwe Bondo ameonyesha sanaa yake na kuishi katika sehemu mbalimbali duniani, lakini akarejea nyumbani licha ya changamoto. Anafanya kazi katika kituo chake cha kutoa mafunzo kwa wasanii chipukizi nchini Kongo.
I said, okay, it's good for me to stay here. Why?
Naona ni sawa kuishi hapa kwa sababu tunataka tujenge sanaa yetu ili iweze kununuliwa. Kwa sasa watu wanaanza kununua, lakini ni mchakato mrefu, ni changamoto kubwa. Kwangu ni changamoto kuwa hapa.
Wasanii wa kike nao wamo kwenye studio hii.
C'est pas facile du tout parce que
Si rahisi kabisa kwa sababu wanaume wanakutatiza kila mara na soko la sanaa la Kongo ni gumu kuingia. Kumpata mtu kukusaidia kukuza kipaji chako au kazi yako ni vigumu. Mara nyingi wanajaribu kukuzuia kuto kuendeleza kipaji chako.
Wasanii wanaochipukia vilevile wanasema kwamba wanakumbana na changamoto nyingi kujisimamisha.
Moi, mon plus grand rêve, c'est que
Ndoto yangu kwa hakika kubwa ni kutaka watu wazungumzie sanaa ya Kongo jinsi tunavyozungumzia sanaa ya Marekani, Ujerumani na Ubelgiji. Ningependa kuona wasanii wa Kongo wakiinuka na kufikia jukwaa la kimataifa.
Wasanii nchini Kongo wanasema kwamba wana imani hatua moja baada ya nyingine ndoto hiyo itakuja kutimia.
Kama ilivyo kawaida yetu, kila siku ya Ijumaa tunakuwa na michezo, na siku ya leo Mwamoyo Hamza amejipanga vizuri kabisa kukuletea yanayojiri. Kwako Hamza.
Na Maria, hatimaye ubabe wa Kenya katika riadha umeonekana leo katika michezo ya madola kule Australia, pale bingwa wa Olympic Conseslus Kipruto alipoongoza Wakenya wenzake kuchukua medali zote katika mita 3000 steeplechase. Kipruto alichukua dhahabu akifuatiwa na Abraham Kibiwott fedha na Amos Kirui shaba. Mwanadada Christine Ongare alishinda medali pekee katika ndondi shaba baada ya kutolewa na Carly McNaul wa Ireland katika raundi ya medali. Kenya inaongoza nchi za Afrika Mashariki ikiwa na jumla ya medali 12, 2 za dhahabu. Uganda ina jumla ya medali 4, 2 za dhahabu katika mita 5000 Joshua Kipkurui Cheptegei, na mita 10,000 wanawake Stella Chesang. Tanzania mpaka sasa imetoka patupu kabisa. Afrika Kusini inaongoza nchi za Afrika na kushika nafasi ya tano kwa jumla ikiwa na medali 35, 13 kati ya hizo zikiwa za dhahabu. Wenyeji Australia ndio wanaoshika nafasi ya kwanza wakiwa na jumla ya medali 165 hadi hivi sasa. Katika ligi ya Uingereza, Manchester City wanapata nafasi nyingine Jumamosi ya kusogea karibu na ubingwa msimu huu watakapopambana na Tottenham katika uwanja kuu la Wembley mjini London. Hii ni baada ya City kushindwa kuchukua ubingwa nyumbani Jumamosi iliyopita walipogongwa 3-2 na mahasimu wao wa mjini Manchester United. Katika ligi ya NBA hapa Marekani, kesho Jumamosi inaanza raundi ya playoff. Golden State Warriors wanacheza na San Antonio Spurs, Washington Wizards wanacheza na Toronto Raptors, na timu mechi nyingine iliyobaki itakuwa ni Pelicans wakicheza na Portland huko Portland. Basi Maria, ni hayo tu kutoka ukuta wa michezo.
Shukrani sana Mwamoyo Hamza, bila shaka umejipanga vizuri kweli kweli. Nami Mary Mgawe hapa studio na kusihi usikose kutuangalia tena Jumatatu nyingine katika Duniani Leo. Tuonane tena huko.